Ni kipindi kifupi kilichopita tulimaliza uchaguzi wetu na sasa tumeendelea kutekeleza majukumu ya kujenga nchi yetu. Pamoja na mambo mengi ambayo tulikuwa tunayazungumza kwenye kampeni zetu na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza mambo mengi, lakini nataka niwakumbushe ndugu zangu, mambo mengi yameelezwa, lakini hayawezi kutekelezwa kwa siku moja. Mengi yataendelea kutekelezwa kadiri ya fedha zinapopatikana. Lakini mimi ambaye ndio mbunge wenu nimeendelea kuhangaika, kupambana kuhakikisha kwamba tunafanikisha mambo yetu ambayo tunaona yanaweza kufanikishwa kwa haraka. Ndio maana mimi leo nimetoroka kikao cha bunge ili nije niweze kutimiza zile ahadi za utekelezaji wa chama chetu cha Mapinduzi. Hapa nadhani tunachokuja kukabidhi au kulizungumzia, kulikuwa na vifaa vya umeme vyenye thamani ya shilingi 999,000 kasoro shilingi 1,000 kufika milioni 1. Hii ni kazi nzuri ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo mwenye kutoa mafungu haya yote, na mimi leo mwakilishi wenu nakuja kuikabidhi kwenye kata yetu ya Gumbiro. Si ndio jamani? Sisi oye! Ndugu zangu, haya mambo yanafanyika kwa nchi nzima. Ndio maana utakuta kila sehemu wanaomba, wanaomba, lakini nchi yetu ni kubwa ndugu zangu, hela inayohitajika ni nyingi, lakini tushukuru hata kwa hiki tunachokipata, kwa sababu tunakwenda kupunguza matatizo. Lakini pia kulikuwa na mifuko ya simenti Gumbiro, kijiji cha Ngadinda, mifuko ya simenti 50. Hiyo nayo nimekuja kuikabidhi mimi mwenyewe kama alivyosema katibu wetu wa wazazi, nakuja ili nikabidhi na nyinyi wananchi muone kabisa kwamba mbunge amekabidhi pesa. Pasitokee mtu akasema mbunge hajafika. Tutafika na tutaongea mikutano mingi, lakini hivi sasa bunge bado linaendelea. Lakini hata hivyo, ndugu zangu, naomba niseme ninawashukuru sana. Kwenye uchaguzi mlifanya kazi nzuri. Kwanza mlimpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kutosha, lakini vile vile na mimi mlinipigia kura nyingi za kutosha kwa nafasi ya ubunge. Naomba nitumie nafasi hii kusema ninawashukuru sana ndugu zangu. Bado tutakuwa na mikutano ya kuja kuwashukuru wananchi wote. Najua hapa naongea na viongozi, lakini tutakuja kwenye mikutano ya kuwashukuru wananchi wote. Kwa hivi sasa mimi kama mbunge natambua jimbo letu ni jimbo la kilimo. Watu wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Si vema kipindi hiki tukaanza kuitisha mikutano tukawatoa wananchi kwenye shughuli za uzalishaji. Tuwaache wananchi wafanye kazi za kilimo mara baada ya kumaliza kilimo, na sisi mara baada ya kumaliza bunge sasa ndio tutakuja rasmi kuwashukuru wananchi, lakini pia kuambia mipango ya serikali yao kwamba nini sasa tunakwenda kukifanya baada ya kipindi hiki cha bunge la bajeti. Kwa hiyo hiyo ni dhamira njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Watanzania wanakuwa na tabasamu. Haya ni maneno yake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu.
Kwa majina anaitwa Joshua Yohana Luoga, ndio diwani wa kata ya Gumbiro, jimbo la Madaba. Jambo lililopo mbele yetu kata ya Gumbiro, kijiji cha Ngadinda, ambapo ndipo kwenye ofisi ya kata ya Gumbiro ambako mimi ndiko na hudumu. Kuna tukio la mheshimiwa mbunge na timu yake ya ofisi ya mbunge wamekuja kutukabidhi vifaa vya umeme vya thamani ya shilingi milioni 1, ambapo ofisi ya serikali ya kata iliomba msaada wa vifaa vya umeme vya thamani ya shilingi milioni 1, na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Madaba Mheshimiwa Omari Marcus Msigwa Ametekeleza ahadi yetu kadiri tulivyoomba kutuletea vifaa vya umeme ambavyo inabidi tujiweke tutumie kwenye ofisi ya kata ya serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Vinginevyo vifaa vina thamani ya tayari.
Kwa majina naitwa Vincent Camillus Mwali, ni mwenyekiti wa kijiji cha Gumbiro. Leo nimeshuhudia Mheshimiwa mbunge Omari Marcus Msigwa akikabidhi vifaa vya umeme vyenye thamani ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuboresha ofisi ya kata ya Gumbiro.
Samahani.
Asante. Kwa majina naitwa Anna Ezekiel Nyagawa, ni afisa maendeleo wa kata ya Gumbiro. Leo tarehe 30 mwezi wa 4 2026 tumekuwa na ujio wa Mheshimiwa mbunge Omari Marcus Msigwa. Kwenye kata yetu ya Gumbiro tuliomba vifaa vya umeme kwa ajili ya kufanya wiring kwenye ofisi ya kata vyenye thamani ya shilingi milioni 1. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutekeleza ilani hii na moyo wake mzuri, aendelee hivyo hivyo na.